Kwanza tunaanzia huko Zanzibar, siku moja baada ya mashehe wa jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar kuachiwa huru. Leo mashehe hao wote wametakiwa kuchunguzwa afya zao kabla ya kukutana na ahli zao. Mwandishi wetu ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka visiwani Zanzibar.
Tukio ambalo limefanyika leo katika hospitali ya Arrahma linafuatia ushauri uliotolewa na madaktari wao, hasa katika kipindi hiki ambacho maradhi mbalimbali ikiwemo COVID-19 yanaendelea kutikisa dunia. Daktari mfawidhi wa hospitali ya Arrahma, Dr. Saleh Mbarak Mazrui, amesema ni muhimu kwa wale wote ambao wametoka gerezani kuja kufuatiliwa afya zao, kwa kuwa kwenye mikusanyiko ya kukaa pamoja ni rahisi kupata magonjwa ambukizi, hasa kwa wale ambao umri wao ni mkubwa.
Tunawashauri waje wafanye vipimo kabla hawajakwenda kukutana na familia zao, wakaweza kusababishia kama matatizo ya familia zao, kama kuna maradhi ya maambukizi julikane mapema kabla hawajaambukiza na wengine.
Mbali na mashehe wawili walioachiwa juzi, tayari wengine wamefika jana jioni na kufikia idadi ya mashehe 18 waliowasili Zanzibar kitokea katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam walipokuwa wanashikiliwa kwa zaidi ya miaka 7. Sheikh Abdallah Said Madawa ni katibu wa Jumuiya wa Uamsho ambaye ni miongoni mwa walioachiwa jana jioni, amefika hospitali kukaguliwa afya yake pamoja na wenzake, na hapa anaeleza.
Baada ya kukaa gerezani kwa muda wa miaka 8, sasa tukashauriana kwamba si vyema ya kwamba kurejea majumbani mwetu kwa hatujui afya zetu, siyekuwa tumeathirika na maradhi yoyote ambayo ya kuambukiza, na yale maradhi unayapeleka nyumbani kwako.
Sheikh Azani Khalid Hamdan aliyekuwa kiongozi mkuu wa Uamsho ambaye alisalimika kupelekwa jijini Dar es Salaam gerezani kutokana na maradhi yaliyomlazimu kupelekwa India kwa matibabu, pia amefika kuonana na wenzake na hapa anashukuru.
Leo tuko hapa hospitali ya Rahma kwa ajili ya kuja kuwaunga mkono ndugu zetu hawa wenzetu walikuwa wamewekwa gerezani. Tunashukuru sana kwamba wameachiwa.
Katika hatua ambayo haikutarajiwa na wengi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mahakama Kuu iliamua kuondosha mashtaka akiwemo ya ugaidi dhidi ya mashehe hao ambao wanaharakati wa haki za binadamu na wengine kwa muda mrefu walikuwa wakipigia kelele na kuitaka serikali kuwatendea haki. Salma Said, DW, Zanzibar.
Na sasa tuelekee Afrika Magharibi, huko nchini